Tazama namna gani mambo yalivyo. Wacha tuzungumza hapa pia na kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze kuweza kusikia pia maneno mawili matatu.
Leo ilicheza nyuma zaidi, tunasema kiwango cha kidogo kimecheza kama au mipango yake ambayo tumekuwa tukishuhudia katika mechi ambazo zimechezwa Dar es Salaam na mechi kwingine. Pengine Namungo waliwabana wapi Yanga?
Nikizani tuna wachezaji wenye wako wageni kwenye ligi. Sasa wakiona kiwanja kama hiki wanakuwa kama wanaogopa, lakini hivyo ni vitu vyenye kwenye ligi vinatokea, na kama tuna mahitaji ya kuwania ubingwa tunapaswa kujiadapt kwa kila mahali na kutafuta matokeo kwa kila uwanja wenye tunachezea. Nimesema mbele performance yetu ya leo haikukuwa vizuri sana sana defensively. Tumepoteza mipira mingi. Tulikuwa tunajua kama watapiga mpira mirefu, tumewaacha wakaipiga, tukawaacha wakaikamata, hata wakati sisi tumeirudisha kule kwenye mpira inaanguka second ball, tukawaacha wakamiliki pale. Vitu vingi havikuenda vizuri, lakini tunashukuru kwenye na hiyo pointi moja tunaenda kujipanga.
Kuna dakika 180 ngumu mwalimu, Mbeya Kwanza ugenini, lakini Simba wana Yanga watarajia nini katika dakika hizi 180?
Sisi tunaangalia mchezo dakika 90 zinafuata mechi ya Mbeya. Hicho ndio kitu kikubwa. Sisi tunaenda kuhakikisha tuko tunajiandaa vizuri, alafu tukimaliza hiyo mechi tutaangalia vingine vya mbele.
Uwanja wa Mbeya na huu unafanana fanana kidogo mazingira, hili nalo nalizungumziaje?
Nawaza kama uwanja wa Mbeya uko vizuri kuliko huyu. Yani huyu uwanja maybe ule wa Morogoro unaweza kuwa sawa na huyu, lakini hakuna viwanja vingine viko vizuri kuliko huu.
Asante sana.
Asante.